رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, insha Allah leo ndo siku maalum ambayo tumemkaribisha mwalimu wetu, ustadhi wetu huyo hapa. Na kwenye YouTube ama kwenye kila channel Facebook, popote ulipo unaweza ukatupata kwenye online, kwa sababu tuko na shehe leo hapa na kuna maswali tunafaa kumuuliza, na kama uko kwenu ama uko nyumbani, chukua kalamu na daftari usikilize na uandike maswali na majibu, kwa sababu itawezekana uko nje mtu atakuuliza maswali, sio mpaka upekue vitabu, unatakiwa tu utoe kwa kichwa kama vile mwalimu anavyotaka kuitoa saa hii. Inshallah nitampatia maiki na yeye awasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawasalimia Waislamu na Wakristo, nawasalimia 20:19 Yohana. Pindi Bwana Yesu alipoona wanafunzi wake akasalimia, akamwambia amani iwe juu yenu, na Wakristo nawasalimia ile salamu. Alhamdulillah. Mwalimu ustadhi wangu amenikaribisha kwa nchi yao. Alhamdulillah, na mimi nimeshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimefika salama. Jina langu yani naitwa Nunu Garure ama Nunu Garara utaweza kusema jina yangu ile. Alhamdulillah. Waislamu niwasalimia, karibuni kwa channel ya studio yenu. Studio yenu inaitwa nini?
Imamu Dawa.
Imamu Dawa Kakuma ni studio yao inshallah.
Bado tupo kwenye Imamu Dawa Kakuma. Inshallah kaa tayari, maswali yanataka kutoka, yani tunaanza maswali saa hii inshallah. Na maswali tunaendelea kwenye upande wa Mungu, yani Mungu na Yesu. Yani Mungu na Yesu wako vipi, ama Yesu ni nani? Tunataka kujua, mwalimu atatufundisha saa hii insha Allah. Na kama wewe ni Muislamu ukiridhika na maswali, basi kaa na Uislamu wako. Kama ni Mkristo, basi tunakuomba na sio nguvu, unafaa kubadilisha dini insha Allah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ustazi wangu ameniuliza nani umesema?
Kwanza swali ya kwanza ni je, Mungu ni nani na ana sifa gani Mungu?
Ustazi kaniuliza je, Mungu kwanza ni nani na ana sifa gani? Sasa tukiangalia kwanza Mungu kwanza ni mmoja. Mungu ni mmoja. Hatuwezi kusema Mungu ni mbili, Mungu ni wawili, hatuwezi kusema. Kwanza cha kwanza, Mungu, maana ya Mungu kwanza ni mtu hana baba wala hana mama, si ndio ni hivyo? Watazamaji sikilizeni vizuri. Kwanza, Mungu hana baba wala hana mama. Akiwa na ile sifa na tunaangalia kuabudiwa, anastahili kuabudiwa, kwanza anastahili. Akikuwa na sifa ya kuabudiwa, tukiona sifa ambayo yani inazungumziwa kwenye Biblia ama kwenye Qur'ani, yani sisi hatutoi kwa kichwa yetu hapa, tunaangalia Biblia na Qur'ani. Maana ya Mungu kwanza tunaangalia. Ustazi, wewe umeniambia maana ya Mungu tu na Mungu siwezi mimi siwezi nikasema Mungu ni Mungu, yani uniulize Mungu gani sasa?
Oh, sawa.
Sifa.
Kwanza tunataka Mungu.
Mungu yani ambao Waislamu wanamkubali ana sifa gani, na Yesu ambao Wakristo wanamkubali ana sifa hiyo? Kama sifa zao zinafanana, tunataka kujua sasa.
Oh, ndani ya Qur'ani 112 mstari wa 3, mwalimu wangu, Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu kwanza, Mwenyezi Mungu kwanza hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayemfanana naye hata mmoja. Tumeona hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala hajazaliwa kitu na wala Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye hajazaliwa wala hajazaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto na wale Subhanahu wa Ta'ala anasema Allah ni nani, Yesu ni Mungu. Allah anasema kwanza Mwenyezi Mungu hakuna, Qur'ani inazungumza inasema Mwenyezi Mungu hakuna Mungu, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu ni sifa zake ile.
Oh, na
Yani namaanisha ile ni sifa zake ya kwanza tumeangalia.
oh, sasa tunataka kuangalia kwenye Yesu. Na yeye Mungu tushajua hapa inasema Mungu hajazaa wala hajazaliwa. Je, na Yesu amezaa ama amezaliwa?
Oh, mwalimu wangu, kwanza umeniuliza Mungu kwanza sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeona na andiko nimetoa kwanza kwa Qur'ani, andiko nimetoa kwa Qur'ani na hii ni Biblia.
Eh, eh,
Unaona hii ni Biblia, sawa? Ustazi, mimi nitatoa andiko tu, mambo ya kichwa kichwa, teknolojia tu tumemwachia wale wa teknolojia, sawa? Bwana wetu Yesu Kristo, tukienda kwake sifa za kuzaliwa 11:18 Mathayo, ukienda 18 mstari wa 18, andiko inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kilikuwa iko hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
eh.
Ustaz, nani, unasikia vizuri eh?
Nakuelewa kabisa.
Sawa. Yesu hapa tunasikia amezaliwa na nani? Mama na nani?
Na mama.
Na baba. Na mtu akizaliwa na binadamu, mtu kama akizaliwa, kila aliyezaliwa kwanza hafai kuabudiwa. Na andiko tumeona Yesu amezaliwa. Sasa kwa mfano ustazi wangu, kwa mfano watazamaji, kwa mfano natoa kwa mfano, Mariamu amechukua mimba, Yesu ako tumbo ndani ya yeye, ako ndani ya mama yake, ustazi ako ndani ya mama yake. Sasa Mariamu Mungu wake alikuwa nani?
Oh.
Yaani hapo ni mchezo, unaona hapa ni mchezo. Wewe umetoa, wewe umezaa mtoto alafu utamwabudu?
Yaani utoto tu hiyo.
Ni utoto, unaona ni utoto. Na Yesu tumeona sifa zake. Yesu amezaliwa na kila aliyezaliwa hafai kuabudiwa. Na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zake, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu kwanza hakuzaa wala hakuzaliwa, ule ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii andiko inasema Yesu kuzaliwa kwake, eti kuzaliwa kwake, Mungu kuzaliwa kwake. Nani anasema sasa? Ule mtu anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuweko hivi. Ni mchezo, ustadhi, unaona ni mchezo.
Mwalimu. Bado tupo kwenye studio ya Imamu Dawa insha Allah. Yaani tukiwa tuko kwenye mchaka mchaka, mwalimu ndo anatoa zake yani. Inshallah msikilizaji popote ulipo, ninaona unanogewa zaidi, na usikose kuchukua kalamu na karatasi ukaandika yani. Mwalimu anafurahisha sana, anasema Yesu Kristo kuzaliwa kwake yani. Kwa hiyo Mungu ndo akazaliwa, maajabu. Sasa tunaangalia kwenye sifa ingine. Tumeangalia sifa ya Mungu na Yesu. Sasa tunaangalia, je, Yesu anafaa kuabudiwa?
Yesu anafaa kuabudiwa.
Yesu anafaa kuabudiwa?
Oh, ustazi, Yesu umeniuliza Yesu anafaa kuabudiwa. Watazamaji niangalieni sasa na nisikilizeni vizuri. Kwanza Mungu, Yesu umeniambia, umeniuliza Yesu eh? Ya Yesu.
Yesu yeye anafaa kuabudiwa.
Kwanza Yesu, we Yesu unafaa kuabudiwa. Yesu anasema ukienda kitabu ya 15 17 17 5 15:7 Mathayo, ukienda ile kitabu inasema, enye wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu.
Yesu ndo anasema eh?
Yesu ndo anasema enye wanafiki, 15:7, 15:7 Mathayo ni ile ile.
Oh. 15 ngapi?
Anasema Yesu anasema enye wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa Wakristo wananiheshimu wananiheshimu midomo, lakini mioyo wao iko mbali na mimi, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo wa wanadamu, na wao wananiabudu bure. Yesu anasema, mwalimu wangu, ni andiko nimetoa kwa Bible.
Oh.
Kama uko na kitabu na kalamu andika ile. Ukienda kitabu cha Mathayo 15:7 aya ya 7 utasoma vizuri. Andiko inasema yenye wanafiki.
Kwa hiyo Yesu ndo anasema watu hawa wananiabudu bure. Mtazamaji, mwalimu katumia mfano ya kusema watu hawa, yaani usifikiri kuna watu wamekaa hapa, usiseme watu gani wale, usichungulie.
Hivyo hivyo.
Yaani hiyo ni mfano tu, yani wenyewe wanasema hiyo ni kiroho, sio kimwili, inshallah. Kwa hiyo bado tunaangalia kwenye mchaka mchaka wa Yesu kuabudiwa, yani katoa andiko hapa kama tatu, Qur'ani 112 mstari wa 3, na katoka kule katoa Mathayo 1:28 18. Kama hujaandika tafadhali andika. Na ingine ni 15:7 Mathayo. Inshallah bado kwenye mada yetu tupo hivi, Yesu na Mungu yani wako vipi? Yani Yesu ni nani? Yani kwa mfano Yesu ni nani? Mtu gani?
Kwanza mwalimu wangu umeniuliza Yesu ni nani? Alhamdulillah, mimi kwangu kwanza namwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mola ila yeye tu. Allah subhanahu wa ta'ala ni Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala ni Mungu. Ndio maana ustazi wangu mimi nasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema msinishirikishe kitu chochote, lakini watu wanakufuru, wanasema Yesu ni Mungu, mara wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala sura yake anazungumza 19:30. Tukiangalia Yesu ni nani, yani we Yesu ni nani? Kwanza wacha Qur'ani, tuache Qur'ani kwanza, tutaanza Biblia. Biblia ukienda Waibrania 3:1 aya inazungumza inasema, kwa hiyo watakatifu wenye kushiriki mito wa mbinguni mtafakarini sana mtume na kwani mkuu maungamo yetu Yesu. Biblia inasema Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na mwalimu wangu umeniuliza swali hapa, umeniambia Yesu anastahili kuabudiwa. Umeniuliza, si ndio? Anastahili kuabudiwa. Na hii aya nimetoa, hii aya inasema Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukienda Ufunuo 19:10 ukienda Yesu anasema usifanye hivyo hakika.
Ufunuo ngapi?
Ufunuo 19:10.
19:10 Ufunuo.
19:10 ukienda kuna jamaa moja Yesu amemsujudia, anataka msujudu Yesu, na Bwana Yesu akasema usifanye hivyo, usinimsujudie mimi, kwa maana hakika mimi, hakika Yesu, yani Yesu uroho wake ni uroho wa Yesu, ushuhuda wake ni uroho wa unabii. Andiko inasema 19:10 Ufunuo, andika
Kwa hiyo maneno ya Yesu ndo unabii. Kwa hiyo ukifuata maneno ya Yesu ni kama umefuata maneno ya unabii.
maneno ya unabii.
Msikilizaji, pata maneno hapa.